Mahojiano nipo na mgeni wangu wa kwanza ni naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Dr. Susan Kolimba. Tunazungumzia ile kamata kamata ambayo imetajwa sana katika vyombo vingi vya habari katika siku mbili tatu za hivi karibuni. Mheshimiwa naibu waziri, karibu sana studio.
Asante sana, nashukuru.
Na pengine mtazamaji angependa kufahamu kabisa, cha kwanza ni nini kinaendelea huko Msumbiji? Manake tunaambiwa kuna watu wanakamatwa wanarejeshwa nchini.
Kutoka katika taarifa ambazo ni za kiserikali kwa maana ya Msumbiji kwa kupitia balozi wao wa Msumbiji hapa nchini, lakini vile vile gavana katika mkoa ule ambao unapakana na mkoa wetu wa Mtwara, wanasema wao wanaendesha operation ya kuhakikisha kwamba wale raia wa kigeni wa nchi mbalimbali ambao wako katika nchi yao ambao wameingia bila vibali wanaondolewa na kurudishwa katika nchi zao. Na operation hii ilikuwa imeanza kwenye tarehe 10, kuanzia tarehe 11 na mpaka sasa hivi operation inaendelea ya kuwarudisha wale ambao wanaishi sivyo, si kihalali, kwa maana ya kwamba hawakupitia utaratibu unaotakiwa ili waweze kwenda katika nchi zao, warudi katika nchi zao. Kwa hiyo ndio taarifa ambayo tumeipata kutoka kwenye ubalozi pamoja na gavana wa sehemu ile.
Pengine Mheshimiwa Naibu Waziri, kuna na taarifa zozote kuhusiana na kwamba pengine zoezi hili linalenga watu wa namna gani, kwa sababu inaelezwa kwamba hata wale wenye vibali halali vya kuishi humo nao pia wengine wamerejeshwa?
Zoezi hili linalenga nchi kutokana na maelezo wanayoyatoa serikali ya Msumbiji kwa kupitia balozi wa Tanzania wanani wa Msumbiji hapa Tanzania, lakini pia gavana, ni kwamba ni zoezi ambalo linalenga raia wa nchi tofauti tofauti, lakini wakiwemo wa Tanzania. Na sisi tunaangalia zaidi Watanzania zaidi kwa sababu tangu operation hii ianze ni Watanzania takriban 185 wamekwisha rudishwa. Kwa kufikia jana wakati tunatoa press conference ya kwanza walikuwa 132, lakini tulipokuwa tumekuja maki tulimuita balozi wa Msumbiji hapa nchini mpaka kufikia wakati tunakutana naye ilikuwa tayari kwa jana wamerudishwa Watanzania 80. Lakini kwa sababu bado sisi kama serikali tunafuatilizia kwa karibu, tunafanya uangalizi na kufuatilia yale yanayotokea kule kwa karibu kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa na maafisa wetu wa balozi wa Maputo wa Tanzania. Kufikia usiku kwenye saa 5 saa 4 hivi tulikuwa tumeambiwa tena pia kwamba wameongezeka kama watano tena wamerudishwa. Kwa hiyo wako 185 ambao wamerudishwa. Lakini pia mwanzoni wakati tunataka kujua kwamba Watanzania wangapi wako kule, inasemekana katika mji ule wanasema kwamba wako 3,000. Lakini kwa sababu sasa tulikuwa tunataka kujua kabisa kwamba kama kuna Watanzania wowote zaidi ya wale, tuweze kujua idadi yao kwa ukamilifu, ili hata kama tunataka kusimamia maslahi yao basi tufanye hivyo. Lakini wanasema kwamba sio tu 3,000, naweza ile idadi ikaongezeka zaidi ya 3,000. Lakini waliokwisha rudishwa mpaka sasa hivi kwenye zoezi hili wako 185.
Na Mheshimiwa Balozi, Tanzania na Msumbiji zina uhusiano mzuri sana wa kidiplomasia na kihistoria. Baadhi ya wananchi wa Msumbiji waliishi Tanzania wakati wa harakati za uhuru. Pengine kulikuwa kuna taarifa zozote kwa wahusika kwamba kuna zoezi hili litafanyika, na kama waliwaambia, pengine nyinyi mlichukua hatua za kuwafahamisha wahusika?
Niseme tu kwamba mahusiano kati ya Tanzania na Msumbiji, hata kama mimi yani bila kujali kwamba ni mtu wa serikali anasema, hata wananchi tu wa kawaida wale walioko jirani na Msumbiji kwa maana ya upande ule wa ule Mtwara na hata upande wa Msumbiji wenyewe wanajua kabisa kwamba mahusiano yetu sisi yako vizuri, ni mahusiano ya kindugu, ni mahusiano ya kirafiki. Lakini jambo hili lilipotokea na jinsi linavyoelezewa na wale raia ambao wamekamatwa na kurudishwa Tanzania, tumeona kwamba ni jambo la ajabu, na ndio maana sisi kama wizara Tuliamua kwamba tumuite balozi na kumweleza masikitiko ya Tanzania kwa jinsi jambo hili lilivyotendeka. Lakini mahusiano yetu yako vizuri kabisa. Na labda pengine umeuliza kwamba je, taarifa walikuwa wametoa? Taarifa wao kama nchi, kama mkoa walitangaza siku kama 15 hivi, walisema kwamba operation itafanyika na waliwataarifu wale wote ambao wako katika mji ule kwamba kuna operation itafanyika siku 15. Kwa hiyo wale ambao hawana vibali waondoke kwa utaratibu huo. Kwa hiyo siku zile 15 zilipoisha, hii ni taarifa ambayo wao wametuambia kwa kupitia balozi wao tulipokaa naye jana, lakini vile vile gavana wakati wa viongozi wetu walipokwenda kumuona pamoja na wale uongozi wa ubalozi wa Maputo kwa maana ya Tanzania walipokwenda kumuona gavana, pia aliwaambia kwamba walitangaza siku 15 kuwaambia raia wote wakiwemo wa Tanzania, kwa maana ya kwamba wale ambao hawana vibali basi waondoke ndani ya nchi ile.
Na hivi sasa Tanzania imeshafanya pengine mazungumzo yoyote na Msumbiji kwa ajili ya sakata hili?
Tanzania tangu sakata hili lianze, kwa kweli vyombo mbalimbali vimehusika katika kufanya mazungumzo na serikali ya Msumbiji, ikiwemo viongozi wetu wa mkoa kwa maana ya mkoa wa Mtwara, mkuu wa mkoa, RAS pamoja na afisa wa uhamiaji wa mkoa, lakini vile vile pia ubalozi wetu wa Maputo Msumbiji. Wote kwa pamoja wamefanya mazungumzo, wamemwona gavana na kumweleza na kutaka kujua hasa chimbuko ni nini na kwa nini mambo haya yametokea. Lakini labda pia nielezee tu kwamba pamoja na hayo mazungumzo na kuonana na gavana, sisi sasa kama wizara kwa huku makao makuu tuliweza kumuita balozi wao na tulikaa naye jana baada ya kukusanya taarifa mbalimbali ambazo tumezipata kutoka kwa raia ambao wametoka Msumbiji kurudishwa Tanzania ili kuweza kupata ukweli, lakini vile vile kurejista masikitiko ya Tanzania kwa yale ambayo tumeyasikia kutoka kwa raia ambao wamerudishwa. Kwa hiyo tulikaa na balozi wa Msumbiji jana jioni na tukamweleza jambo moja baada ya lingine na tukamsikiliza yeye anasemaje, na vile vile tukampa maombi ya Tanzania kama serikali kupeleka katika serikali yao. Tunajua kabisa kwamba hizi operations zinafanyika hata katika nchi yetu. Sisi kama Tanzania tumewahi kufanya operations za namna hiyo za kuhakikisha kwamba wanaoishi katika nchi wawe ni watu ambao wameishi katika kibali maalum. Lakini tulikuwa tunafuata pia utaratibu wa kisheria, na hii pia tumelisisitiza kwa balozi kwamba pamoja na kwamba operation hii inaendelea, imeanza hiyo tarehe hiyo 11, lakini tumeomba kwamba wafate utaratibu kwa maana ya kwamba zile yale masikitiko au malalamiko ambayo yametolewa na raia wetu ambao wamerudishwa Tanzania, kwamba walikuwa hawajawa treated vizuri, wamekuwa harassed, wengine wamenyang'anywa document zao, nyaraka zao za kusafiria kama passport na nyingine na vitambulisho vingine ambavyo vinawatambulisha wao kama raia. Na tumemtaarifu balozi wa Msumbiji Tanzania kwamba sisi kama serikali tunaomba apeleke ombi hilo kutoka kwenye serikali ya Msumbiji kwamba nyaraka zile ambazo zimechukuliwa kwa upande wa Msumbiji basi zirudishwe kwenye immigration na immigration watazipokea. Lakini vile vile wakati tunafanya mazungumzo na balozi wa Msumbiji jana, tulimwambia kwamba yeye alitaarifu baada ya kuwa tunajadili jambo hili na jinsi mambo yaliyotokea, yeye alitutaarifu kwamba na wao pia wameongea na gavana wa kule kwamba alete taarifa ya maandishi, lakini pia alete taarifa ya utekelezaji wa hilo jambo na hasa yale ambayo yanagusa Watanzania kwa ujumla wake, wale ambao wamefukuzwa, ili taarifa ile anapokuwa anaileta basi Tanzania tuiweze kujua kwamba sisi kama nchi na wao kama nchi kama serikali tuweze kujua kwamba jambo gani lifanyike. Lakini vile vile yeye balozi alituahidi sisi kwamba Baada ya kuongea na gavana kule, na wao wakasema kwamba wamepanga, maana sisi tulikuwa tumepanga kwamba tuende kabla wao hawajaja, kutokana na kwamba tunaona jambo hili ni jambo ambalo linasikitisha, ni jambo ambalo sio zuri sana, na tusingependa sana jambo hili likachukua muda mrefu, ukiangalia mahusiano kati ya sisi na Msumbiji kwamba ni mahusiano mazuri. Balozi akatuhakikishia kwamba uongozi wa kule umepanga kuja upande huu wa kuja mkoa, kuja Mtwara na kuonana na viongozi kwa maana ya viongozi wa serikali Mtwara siku ya Jumamosi, ambapo ndipo watakapoleta na taarifa, na taarifa zile zitaeleza Watanzania gani, yani wa raia gani wa Kitanzania ambao wamerudishwa na wamerudishwa kwa sababu zipi. Na sisi kwa sababu wale ambao wamerudishwa kutoka kule kuja Tanzania, viongozi wote ambao wanahusika katika kufuatilizia hili wamejaribu kuweka kila aina ya taarifa zao kwamba ni nani na kitu gani kimefanyika kwake, na kama labda pengine kama ni document zimechukuliwa, yani wale watu wa uhamiaji wameweza kuweka taarifa hizo za kiukamilifu. Kwa hiyo nategemea kwamba tutakapokuwa tunakutana sasa na timu yao wao ya mkoa kutoka kule Msumbiji na hii timu ya kwetu ya serikali ya upande wa Tanzania, tutaweza kujadili na kuweza kuona kwamba jambo hili labda tunalimaliza katika namna ambayo iko sahihi. Lakini tulilosisitiza sana kwa balozi wa Msumbiji nchini Tanzania kwamba tunaomba katika kipindi hichi, kwa sababu tutakuwa tunakutana siku ya Jumamosi, basi katika kipindi hiki cha siku mbili zilizobakia aueleze uongozi wao kule kwa maana ya serikali kwamba tungeomba kwamba utaratibu ufuatwe, kama hata kama wale ambao wanarudishwa wanaweza kuwa ni watu ambao wameingia kinyume cha sheria, kwa maana kwamba hawakutumia nyaraka zinazotakiwa, labda hawana kibali cha kuingia, basi wanaporudishwa warudishwe katika utaratibu ule ambao unakuwa wa kawaida wa kisheria.
Naam.
Yeah.
Naam, asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Na mtazamaji, nipo na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Dr. Susan Kolimba tukizungumzia kamata kamata ya raia wa Tanzania nchini Msumbiji. Alfa wao naamini unajiandaa na habari za michezo na burudani, lakini nikwambie tu kwamba hawa ni jirani zetu, tuna historia ndefu sana na wao. Fahamu tu kwamba moja ya mashairi yanayosomwa katika fasihi ya Kiingereza katika kidato cha 5 na 6, moja linaandikwa linaitwa My Pain na limetungwa na Armando Guebuza. Bila shaka unakumbuka hiyo. Karibu katika michezo na burudani.